Baada ya naibu waziri wa afya kuja kutoa maelekezo kwa maana ya kuboresha chumba cha upasuaji, sisi tumepokea yale maelekezo na tunachofanya sisi halmashauri, ile jengo watu tunalivunja. Ile chumba cha upasuaji tunakivunja, tunajenga upya. Na kwa sasa ili kuweza kufanya hiyo kazi tumekarabati theater pale Mwendakulima, na pale hospitali eneo kwa kina mama tuna chumba tumeboresha ambacho kitakuwa kinatumika kwenye kupasua kina mama. Lakini upasuaji mkubwa tunafanyia Mwendakulima wakati pale tunaendelea na ukarabati mkubwa. Sasa kuna ufundi, kuna kazi inaendelea Mwendakulima itakamilika muda sio mrefu, na tayari tushapata fundi wa kufanya hiyo kazi ya kujenga hicho chumba cha upasuaji mkubwa hapo hospitali ya mji Kahama. Hiyo kazi imeshamilika, swala la utekelezaji, lakini fundi ashapatikana. Hatua ya pili, sasa hivi mganga mkuu wa mji Dr. Lucas yupo Wizara ya Afya. Leo hii nakwambia atakuwa kwenye kitengo cha uhandisi ili ramani kupitia na kutoa hizi idhini. Kwa hiyo mara akirudi tutaendelea na ujenzi na wenzetu wa TBA. Kwa hiyo vyote viko kwenye hatua za mwisho za utekelezaji. Na niseme tu kwamba lakini ili kuboresha huduma katika hospitali yetu ya mji, halmashauri imewekeza nguvu zake nyingi sana pembezoni kujenga zahanati na vituo vya afya. Naamini tukiwa na vituo vya afya vingi, zahanati nyingi pembezoni, kwa maana wagonjwa wengi sana wanatibiwa kule kwenye vituo vya afya na zahanati. Hapa kwetu ibaki tu kama sehemu ya rufaa. Mimi ndio ninachokifaa. Tumeshafungua Kakebe, lakini mwezi wa 9, ni mwezi wa 9 ile wodi pale Isagee ianze kulaza kama ilivyo Kagongwa, Nduku kwa maana ya Kinaga, Ngulu kwa maana ya Kagongwa, na Busoka kwa maana ya Busoka, na Penzi Mondo na Lindi Zongomela. Mwezi 9 zote vianze kazi. Lakini na sasa hivi wenzetu wa Iyenze wanaanza kazi ya awali za kujenga wodi na theater hii nayo Iyenze pale ianze kuwa kituo cha afya. Kwa kufanya hivyo tunaamini itapunguza msongamano kwenye hospitali ya wilaya, ndio hata wale madaktari watakuwa na uwezo wa kutoa huduma sahihi. Hospitali yetu ni madaktari wale madaktari daktari wa chuo kikuu watano, MDs na mama wapo, lakini kwa hali halisi ya huduma haitoshi. Sasa hivi serikali kama mmesikia imetoa nafasi kwa ku replace wale ambao vyeti feki, lakini kwa nafasi za ajira 52,000 kwenye hizo nafasi madaktari wapo na naingia kama tutapata hao 52 ni nchi nzima, 52,000 ni nchi nzima, lakini kuna sekta ya afya. Na nasema tu unaposema huu uhitaji madaktari sio kama peke yake, nchi nzima kuna shida hiyo. Kweli nikipata mtaalamu daktari bingwa wa magonjwa ya kike, nikipata daktari wa watoto, nikipata daktari wa mifupa. Unajua hapa sehemu ni highway, ajali nyingi sana. Nikipata madaktari nahitaji hata nikipewa 10, lakini na hiyo hali halisi siwezi. Kwa hiyo kwa kuanzia na nishaongea na uongozi wa hospitali kwamba tukipata hawa madaktari watatu, kwa hiyo kwa maana ya watoto, magonjwa ya kike na mifupa, kwa maana upasuaji nini nini, itaweza kidogo tunaweza tukatoa huduma vizuri, sababu kila siku kuna ajali nini nini kidogo inakuwa shida kidogo.